Gilly Bonny Online TV.
Aliyekuwa mgombea urais kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ameiandikia barua mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kueleza amelazimika kusafiri nje ya nchi kwa ajili ya kuangaliwa afya yake. Taarifa ya kuwako kwa barua ya Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chadema na pia mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho imepatikana leo tarehe 3 Disemba 2020 wakati kesi yake ikiendelea ya madai ya uchochezi inayomhusu pamoja na waliokuwa watendaji wa gazeti la Mawio. Taarifa za kimahakama zinaonyesha kuwa Lissu amemwandikia barua rasmi hakimu mkazi mwandamizi Thomas Simba anayesikiliza kesi hiyo. Kwenye barua hiyo, Lissu ameeleza kwamba amelazimika kuondoka nchini kwenda Ubelgiji ambako amekuwa akitibiwa tangu alipopatwa na mkasa wa kushambuliwa kwa risasi kadhaa akiwa jijini Dodoma kwa shughuli za kibunge. Lissu aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki aliyepigwa risasi tarehe 7 Septemba 2017 wakati akiwasili eneo la makazi yake Area D Dodoma mchana siku hiyo akitokea kwenye ukumbi wa bunge. Alikimbizwa hospitali kuu ya mkoa wa Dodoma alikopatiwa matibabu ya huduma ya kwanza, baadaye kusafirishwa kupelekwa nchini Kenya ambako alilazwa hospitali kuu ya Nairobi. Miezi miwili baadaye alipelekwa nchini Ubelgiji ambako alifanyiwa upasuaji mara 21 ikiwa kutolewa risasi mwilini. Alirejea nchini Agasti mwaka huu na kushiriki uchaguzi akiwania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mbele ya hakimu wa Kisutu leo. Hakimu Simba alipoitwa mshtakiwa wa nne Lissu alitokea Robert Katula, mmoja wa wadhamini wake wawili, na kueleza kuwa mshtakiwa anaumwa na amesafiri nchini Ubelgiji kwa ajili ya matibabu. Mbali na Lissu, washtakiwa wengine katika kesi hiyo iliyofunguliwa Juni 2016 ni Jabiri Idrisa aliyekuwa mwandishi wa Mawio, Simon Martha Mkina mhariri na Ismaili Mehbub aliyekuwa meneja wa mtambo uliochapisha gazeti. Lissu aliandika barua ambayo mahakama iliipokea tarehe 13 Novemba 2020 na kujumuishwa kwenye jalada la kesi kwa upande wa mashtaka pamoja na mawakili husika. Lissu alikuwa akijitetea mwenyewe mahakamani hapo kwa muda wote kesi ilipokuwa ikisikilizwa. Tayari upande wa mashtaka uliwasilisha mashahidi wawili kutoka ushahidi kabla ya Lissu kushambuliwa kwa risasi na kesi hiyo kulazimika kutoendelea kutolewa ushahidi. Kutoka hapo kesi hiyo imekuwa ikiitwa na kupangiwa siku nyingine na kukawa na wakati wa wadhamini wa Lissu wakibanwa na mahakama kumleta mshtakiwa. Katika kutafuta njia ya kujinusuru na adhabu ya mahakama, wadhamini tayari waliwasilisha ombi la kutaka mahakama itoe hati ya kumkamata Lissu. Ombi hilo lilipangwa kutolewa uamuzi tarehe 21 Januari 2021, siku ambayo pia hakimu amepanga kesi iendelee kusikilizwa. Kesi hiyo iliibuliwa na Jamhuri baada ya gazeti la Mawio kuchapisha habari iliyobeba maneno ya maafa ya Zanzibar iliyotokana na mahojiano na Lissu kuhusu ushauri wake kwa kadhia ya kufutwa uchaguzi mkuu wa Zanzibar mwaka 2015. Kwenye andiko hilo, Lissu alimshauri Rais Dr. John Magufuli kumaliza mgogoro ulioibuka kufuatia tamko la Jecha Salum Jecha aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar kwa kuingilia kati na kuamuru kurudiwa uchaguzi, ambapo mgombea wa upinzani alikuwa ni Maalim Seif Sharif Hamad akiwa anagombea kupitia chama cha wananchi CUF wakati huo. Aidha, akiwa hapa nchini Tanzania, Tundu Lissu aliwahi kuzungumzia kesi hizo zinazomkabili katika mahakama hapa nchini Tanzania.
Sijawahi kusikia kwamba kuna mahali popote natakiwa kuomba ruhusa ya serikali kuondoka nchini. Hizo kesi zilizoko mahakamani ziko sita. Ziko sita. Sijawahi kuona hata moja yao kukiwa na amri inayosema kwamba nikitaka kuondoka nchini nahitaji kuomba ruhusa ya mahakama. Hakuna. Nimeandika barua kwa sababu naondoka leo. Nimeandika barua kwa hakimu kumjulisha kwamba ninaondoka na kwa hiyo kesi itakapokuja nitakuwa sipo.
Naenda kwenye matibabu vile vile, naenda kuonana na madaktari wangu. Kwa hiyo nimemwandikia barua hakimu ya kumjulisha, sio kuomba ruhusa. Haijawahi kuwa mojawapo ya masharti ya dhamana yangu katika kesi zote sita kwamba mimi nahitaji ruhusa ya mahakama kuondoka nchini. Nawaambia sijakimbia, nimewaambia kwamba kuna vitisho dhidi ya usalama wangu, na ili upambane unahitaji kuwa hai. Wafu huwa hawazungumzi, wafu hawapambani. Kwa hiyo nataka niwe salama ili tujipange upya tuendeleze mapambano.
Lissu anaondoka nchini wakati mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ikitoa hati ya wito kumtaka afike mahakamani Novemba 30, Disemba 3, 10 na Disemba 17 kusikiliza kesi sita zinazomkabili. Hii ni mara ya nne kwa Lissu kushindwa kufika mahakamani kuhudhuria kesi hiyo tangu aliporejea nchini Julai 29, 2020 akitokea Ubelgiji alipokuwa anapatiwa matibabu baada ya kupigwa risasi na watu ambao hadi sasa hawajafahamika. Hadi sasa Lissu anakabiliwa na kesi za jinai zikiwa na mashtaka ya uchochezi na zipo kwa mahakimu tofauti. Kesi ya kwanza ni ya jinai namba 208 ya mwaka 2016 iliyopo mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba, inamkabili Lissu na wenzake watatu ambao ni Jabir Idris, mhariri wa gazeti la Mawio, Simon Mkina na mmiliki wa mtambo uliochapisha gazeti hilo kutoka kampuni ya Jamana, Ismail Mehib. Katika kesi ya pili ambayo mahakama imetoa hati ya kumuita mshtakiwa huyo afike mahakamani Novemba 30 ni kesi ya jinai namba 279 mkwaju 2016 iliyopo mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Godfrey Isa yenye mashtaka matatu ambayo ni kutoa maneno yenye uchochezi, kuleta chuki na kuidharau mahakama. Pia kesi ya tatu inayomtaka mahakamani Disemba 3 ni ya jinai namba 128 mkwaju 2017 iliyopo mbele ya hakimu mkazi mkuu Kasiani Matembele yenye mashtaka ya kutoa maneno ya uchochezi akiwa Zanzibar. Katika kesi hiyo tayari shahidi mmoja wa upande wa mashtaka ameshatoa ushahidi wake dhidi ya mshtakiwa huyo. Wakati kesi hizo tatu, mahakama imetoa hati ya wito wa kumtaka Lissu ahudhurie kesi katika tarehe zilizopangwa. Kesi nyingine namba 233 mkwaju 2016 ipo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Rashidi Chaungu yenye shtaka la kutoa maneno ya uchochezi. Inamtaka mshtakiwa huyo afike mahakamani Disemba 17 kusikiliza uamuzi. Katika kesi hiyo, wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon alieleza mahakama kuwa tayari upande wa mashtaka umeshafunga ushahidi wao tangu Septemba 4, 2017 na kwamba kesi hiyo ilitakiwa kutolewa uamuzi Oktoba 4, 2017 kama mshtakiwa ana kesi ya kujibu au la. Hata hivyo, uamuzi huo ulishindwa kutolewa baada ya mshtakiwa huyo kushambuliwa kwa risasi na watu ambao bado hawajafahamika na hivyo kwenda nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. Kesi ya tano ni kesi ya jinai namba 236 mkwaju 2017 iliyopo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Agustina Mbando aliyemtaka mshtakiwa huyo Disemba 10, 2020 awapo mahakamani ili kesi hiyo iweze kuendelea. Kesi hiyo ina shtaka la kutoa maneno ya kuhamasisha chuki baina ya wananchi dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati Lissu akisubiriwa mahakamani katika tarehe zilizotajwa, yeye tayari huyo amepaa na kuelekea kule Ubelgiji ambako anaeleza kwamba tayari ana ruhusa ama kibali cha kuishi kule na ataenda kujipanga upya kisiasa na kuendeleza harakati zake hizi hizi anazodai za kupigania demokrasia na haki za watu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.